Sana mpenzi mtazamaji wa Star TV katika taarifa yetu ya habari. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na watu wawili washikiliwa katika tukio la wanafunzi waliotekwa Mwanza. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi ni kusihi ungane nami hadi tamati. Mtazamaji, unaweza pia kufuatilia matangazo haya kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania. Unaweza pia kufuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Mimi ni Bernard James BJ. Karibu na tuwe sote. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameliambia Bunge la Tanzania kuwa nchi inaendelea kujiimarisha kwa kutumia rasilimali na maliasili zilizopo hapa nchini ili kujenga uchumi wa ndani badala ya kutegemea wahisani. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu baada ya mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwenisongole kutaka kujua mipango ya serikali kukabiliana na hali hiyo.
Serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID.
Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi, ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza.
Aidha, katika hatua nyingine, bunge linaendelea kupokea taarifa za kamati za kudumu za bunge ikiwemo kamati ya kudumu ya bunge viwanda, biashara, kilimo na mifugo kwa mwaka wa fedha 2024.
Tasnia ya chai nchini imedorora kutokana na uwekezaji waliochukua mashamba na viwanda vya chai kushindwa kuyaendeleza kwa mujibu wa mikataba. 12, 11, kutokuwepo na mfumo endelevu nao unaoeleweka wa chanjo ya mifugo kumesababisha wafugaji kukosa soko la nyama nje ya nchi.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Joyce Ngerangera, Star TV.
Na mtazamaji, tunasonga mbele na taarifa ya habari kutoka hapa Star TV. Baada ya taarifa hiyo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuhusiana na namna ambavyo taifa limejiandaa kutokana na sera za nje za taifa la Marekani. Hayo ni kutoka bungeni Dodoma. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba ametoa wito kwa taasisi ya usimamizi wa uchumi mpana na fedha Mashariki na Kusini mwa Afrika MEFMI kuandaa na kuendesha mafunzo yanayolenga matumizi ya teknolojia za kisasa ikiwemo akili mnemba ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazokabili nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania. Taarifa ya Beni Mwipaja inasomwa studio.
Daktari Mwamba ametoa wito huu alipokutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Usimamizi wa Uchumi Mpana na Fedha Mashariki na Kusini mwa Afrika MEFMI, Daktari Lewis Kasekende, ofisi ya Hazina jijini Dodoma. Amesema kuwa hatua hiyo itasaidia nchi kupata suluhisho la mabadiliko ya kiuchumi yanayotokea duniani kutokana na kasi ya ukuaji wa teknolojia na mabadiliko ya sera za misaada na mikopo kutoka nchi zinazoendelea.
Tutaendelea kupata hayo mafunzo na sisi pia tutaendelea kuwapatia taarifa kamili wapi tunatakiwa kwenda. Tumezungumzia mambo mengi kuhusu mambo ya hewa ukaa, kuhusu mambo ya tabia nchi, kuhusu mambo ya namna ya kuliangalia deni, liwe deni la taifa, pia upatikanaji wa fedha ndani na nje, kwa sababu Tanzania sasa hivi tumekuwa katika lower middle income country. Kwa hiyo ile misaada pamoja na madeni riba nafuu yanakwenda yanapungua. Kwa hiyo ufahamu wetu katika namna ya kupata fedha za nje na za ndani ni muhimu sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tumeyazungumzia.
Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Usimamizi wa Uchumi Mpana na Fedha Mashariki na Kusini mwa Afrika MEFMI, Daktari Lewis Kasekende amesema mapendekezo yaliyotolewa na Tanzania katika kuboresha programu za mafunzo yatafanyiwa uchambuzi na kuingizwa kwenye mikakati na programu za taasisi yake.
We've had very lively discussion looking at Potential areas as we go forward that need to be either strengthened or incorporated in our work programs. We will go back, look at these areas and place them within the current strategy, but also in the strategies going forward. So.
Kikao hicho kimemshirikisha pia gavana wa Benki Kuu Tanzania Bwana Emmanuel Tutuba, baadhi ya management ya Wizara ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania pamoja na MEFIMI.
Polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu wawili kwa uchunguzi, akiwemo dereva wa gari la shule baada ya watoto wawili kutekwa wakiwa ndani ya gari katika eneo la Capri Point wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, huku chanzo cha tukio hilo kikiwa kinatajwa kuwa ni tamaa ya fedha. Tupate taarifa zaidi.
Ni majira saa 12:10 asubuhi Februari 5 mwaka huu, katika eneo la Capri Point, wanafunzi wawili kati ya sita wakiwa ndani ya gari la shule ya Blessing Model yenye namba za usajili T 223 DJC aina ya Toyota IC mali ya shule hiyo, wakiwa wanaelekea shuleni, walitekwa na kushushwa kwenye gari na kupakiwa kwenye pikipiki mbili na kupelekwa kusikojulikana. Taarifa za tukio hilo zilifikishwa kwenye kituo cha polisi na ufuatiliaji ulianza mara moja kwa kuwasaka watuhumiwa hao ili wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria pamoja na kuhakikisha watoto hao wanapatikana, kama anavyobainisha kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod William Mtafungwa mbele ya waandishi wa habari.
Abiria huyo aliyekuwa amepatiwa lifti ghafla alibadilika na kuamua kumkaba dereva shingo kwa kutumia mikono yake akitokea siti ya nyuma alipokuwa amekaa. Katika vurugu hizo, abiria huyo alifanikiwa kufungua mlango wa gari na kuwabeba watoto wawili kisha kuondoka nao kwa kutumia usafiri wa pikipiki mbili ambazo zilifika katika eneo hilo muda mfupi baada ya dereva wa gari hilo kuanza kukabwa.
Kamanda Mtafungwa amewataja watoto waliotekwa katika tukio hilo.
Wa kwanza anaitwa Margaret Tobias Juma, huyu ana umri wa miaka 8 na ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule hiyo ya Blessing na mkazi wa mtaa wa Hesawa, Capri Point jijini Mwanza. Wa pili anaitwa Fortunata Geoffrey Mwakalebela, huyu ni mtoto wa miaka 5, mwanafunzi pia wa darasa la kwanza na mkazi wa Bugando jijini Mwanza.
Wakati uchunguzi wa tukio hilo ukiwa unaendelea, polisi pia inamshikilia dereva wa gari la shule pamoja na msimamizi wa wanafunzi ambaye ni mwalimu wa kike kuhusiana na tukio hilo.
Ni Richard Melchiori Mtui, huyu ndiye dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo la shule ambaye ndiye alitoa lifti kwa mtu asiyemfahamu. Wa pili ambaye tumemkamata na tunamhoji anaitwa Rebecca George Kijazi, ni mwalimu na msimamizi wa watoto katika shule hiyo ya Blessing.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule hiyo Mwalimu Ezekiel Moleli ameomba msaada wa hali na mali kuhakikisha kwamba watoto hao wanapatikana.
Naomba mtusaidie ili watoto wale waweze kupatikana wakiwa hai na wakiwa salama. Naishukuru vile vile serikali kwa juhudi mbalimbali ambazo wamekuwa wanafanya.
Kufuatia tukio hilo, Kamanda Mtafungwa ametoa wito kwa wamiliki wote wa shule za binafsi mkoani Mwanza kuongeza umakini kabla, wakati na baada ya kuwateremsha watoto kwenye vyombo vya moto wakati wanaelekea nyumbani. Kutoka jijini Mwanza, Respicius Kaiser.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Miundombinu Mhandisi Rogatus Mativila amewataka makatibu tawala wasaidizi sehemu ya miundombinu kwenye sekretarieti za mikoa kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa miradi kwa mujibu wa mikataba ili kuhakikisha ubora wa kazi unafikiwa. Tupate taarifa kamili.
Mhandisi Mativila ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao kazi chake na makatibu tawala wasaidizi sehemu ya miundombinu kilichofanyika katika ukumbi wa kandarasi jijini Dodoma kwa lengo la kujadili kwa pamoja mambo muhimu yanayohusiana na kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu katika mikoa 26, wilaya 139 na halmashauri 184 nchini.
Ni vema tukazingatia pia yafuatayo. Moja, usimamizi wa kazi kwa mujibu wa mkataba ili kuhakikisha ubora wa kazi unafikiwa. Swala la ubora wa kazi ni muhimu sana. Kijenga mtu akute jengo kweli limekaa vizuri, lakini siku hizi ametembelea, hata wabunge akitembelea wanasema pale takataka. Kweli mnaweza mkatembelea shule zingine au majengo mengine mkakutana na hali mbaya sana. Tunajua tuko wachache, lakini tukiweka mekanizmu fulani ya usimamizi wetu bado tunaweza tukaenda vizuri. La pili ni kuwa na mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. La tatu, kuepuka upendeleo kwa baadhi ya watumishi.
Sanjari na hilo, Mhandisi Mativila amewataka viongozi hao kuwa na mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi kama ilivyokusudiwa na serikali.
Iwapo utendaji wa mtumishi hauridhishi, ajulishwe au basi achukuliwe hatua. Ndugu washiriki, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatambua kazi nzuri mnazofanya, ambapo kwa kweli mnastahili pongezi, na pia mnahimizwa kuboresha zaidi utendaji wenu ili kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania katika maeneo ya vijijini na mijini.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi sehemu ya miundombinu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Mhandisi Ezroni Kilamhama anaahidi ushirikiano kuanzia ngazi halmashauri, huku msanifu majengo wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Chabu Ngoma akibainisha maboresho ya mpango kazi ili kuongeza ufanisi.
Tuahidi tu kwamba tumeyapokea maelekezo haya na tunaahidi kwenda kuyatekeleza, na kwa maana ya ubora wa miradi ile inatekelezwa kwenye level mbalimbali, halmashauri, lakini kwenye ofisi za mikoa pia.
Sisi tutausimamia ipasavyo, lakini tutauboresha na kuutekeleza na kuwasilisha kwa kiongozi wetu ili aone kile tunachokifanya, na tutafanya haraka sana ndani ya huu mwezi ili kuonekana nini amekielekeza na nini tunatekeleza sisi.
Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Musoma mkoani Mara imewataka wadai na wadaiwa katika shauri namba 200 la mwaka 2025 kuketi na kukubaliana namna bora ya utatuzi wa migogoro ya ardhi katika eneo la Utegi lililoko wilayani Rorya mkoani humo. Habari zaidi na mwandishi wetu Sadiki Hunga.
Akizungumza nje ya mahakama baada ya kusikilizwa kwa shauri dogo la kupinga kuhamishwa bila malipo wakazi takriban 400 waliokuwa katika lanchi ya Utegi wilayani Rorya mkoani Mara, wakili wa utetezi upande wa walalamikaji George Masudi amesema kutokana na mvutano wa kisheria uliopo kati yake na wanasheria wa serikali juu ya mgogoro huo, Mahakama Kuu imetoa ushauri wa kuketi pamoja na kumaliza tatizo hilo.
Tumeiambia mahakama kwamba tunaona kwamba shauri hili ili busara iweze kutumika, haina haja ya aidha wananchi kutunishana misuli na serikali au serikali kuweza kufanya jambo ambalo inataka kufanya. Kwa hiyo tukashauriana tu kwamba kibusara, kwa sababu serikali tunao serikali sikivu, basi tukaona kwamba basi wananchi bado watafute namna ya kuweza kukaa na serikali na kuweza kujadili kama hili swala tunaweza kulimaliza nje ya mahakama, kwa sababu kama jaji alivyoeleza pia kwamba endapo kama tukaendelea na usikilizwaji shauri inaweza ikachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo majadiliano hayo yanaweza yakaleta tija pale ambapo pande zote mbili wakikaa wakijadiliana na kuona namna njema ya kuweza kutatua mgogoro huu ambao unahusu kuondoa wananchi katika eneo ambalo tumekwisha kulisema.
Shauri dogo namba 200 lihusulo malalamiko juu ya serikali na mwanasheria mkuu wa serikali limekuja muda mfupi wakati walalamikaji takriban 400 kudai kuondolewa katika eneo lao la asili bila makubaliano ama malipo madogo. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Serikali imeomba kushirikiana na taasisi binafsi kurahisisha upatikanaji wa huduma za matibabu zinazolazimisha wagonjwa kusafiri nje ya nchi ili kupunguza adha hiyo kwa wananchi. Grace Mbise ana taarifa kamili.
Ni katika kambi ya madaktari bingwa jijini Mwanza yenye lengo la kupunguza adha ya kusafiri nje ya nchi pamoja na kuwajengea uwezo baadhi ya madaktari wa Kitanzania. Baadhi ya wananchi waliofika kupata huduma hiyo inayofanyika katika kliniki ya Bugando jijini Mwanza, licha ya kusema itapunguza mzigo wa kusafiri nje ya nchi, lakini wanaiomba serikali kuangalia namna ya kuboresha huduma za kibingwa hapa nchini.
Tunaomba tu waendelee kutoa huduma kama hii, kuleta wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali kuja kutuhudumia sisi, kwa sababu sio wote walioko na uwezo wa kuweza kwenda nje. Wengine ni wanyonge ambao wanapofika Mwanza hapa unaweza ukakuta ukatumia gharama kidogo.
Sisi tuna magonjwa ambayo yametupa changamoto kutuchunguza vizuri, na ambavyo hizo huduma tungezipata nchi nyingine za nje, na tutakuwa tumebahatika kuzipata hapa karibuni nchini kwetu.
Tunasaidiwa kutoka Bugando, tuna daktari bingwa kwa sasa hivi. Inakuwa ni vizuri sana.
Mpango huo umeratibiwa na taasisi ya Tanlink Medical Tourism Agency, ambapo mkurugenzi wa taasisi hiyo Daktari Hassan Fyumagwa amesema kutokana na uchache wa madaktari hasa katika eneo la ubongo na mishipa ya fahamu, madaktari hao watapunguza adha hiyo kwa kuwaona wagonjwa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kufanya utalii wa kimatibabu.
Dhumuni la kambi hii ni kuzisogeza huduma za kibingwa karibu na wananchi, lakini pia ni kusapoti jitihada za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifanya Tanzania kuwa ni hub ya utalii tiba kwa maana ya medical tourism. Na kumbuka Tanzania imejaliwa kuwa na hospitali kubwa kila kanda, na sisi kama sekta binafsi tunaweka jitihada zetu kuhakikisha pia tunaleta madaktari kutoka nje washirikiane na madaktari wa ndani kubadilishana uzoefu, lakini wakati huo huo kuhakikisha watu wanapata huduma kwa gharama nafuu, lakini bila kusafiri umbali mrefu kuweza kuzipata huduma hizi.
Meneja wa kliniki ya Bugando Samson Kichiba anabainisha ujio wa madaktari hao utakavyosaidia kupunguza mzigo kwa wananchi wa kanda ya Ziwa, huku kaimu mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda Bugando Sister Daktari Alisia Masenga akieleza madaktari kubadilishana uzoefu, kuongeza ufanisi katika huduma za kibingwa.
Kambi hizi zina umuhimu mkubwa kwa jamii. Moja, zinaokoa gharama kubwa. Kama mtu ulikuwa una mpango wa kusafiri kwenda nchini India kwa ajili ya kuwaona madaktari hawa bingwa bobezi, sasa wanapatikana hapa.
Lengo ni kujengeana uwezo na kubadilishana uzoefu ili tubobee zaidi katika kutoa huduma na tutoe huduma bora ambayo ninyi mtaridhika nayo.
We welcome all of the people who are suffering from any health issue to come to Bugando Medical Center. And I'm really thankful to the management of Bugando Medical Center and Tanlink Medical Tourism Agency, Dr. Hassan, and in India our partner, healthcare partner, CAF Healthcare, Mr. Azim.
Zaidi ya wagonjwa 200 wanaohitaji huduma za kibingwa wanatarajiwa kunufaika na huduma hiyo inayotekelezwa kwa siku 4 mkoani Mwanza kuanzia leo hii. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Halmashauri ya wilaya ya Bahi mkoani Dodoma inatarajia ongezeko la ufaulu katika baadhi ya shule zake za msingi zilizonufaika na ujenzi unaokabili mabadiliko ya tabia nchi. Laishoki Makeseni kutoka Dodoma ana undani wa taarifa hii.
Halmashauri ya Bahi mkoani Dodoma ina jumla ya shule 86 za msingi na shule 10 kati ya hizo ziliingia katika programu ya shule bora ili kukamilisha ujenzi wa madarasa na ofisi kwa ujenzi unaokabili mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa ya mkurugenzi wa wilaya ya Bahi Zaina Mlawa imesema mradi wa shule bora chini ya ufadhili wa serikali ya Uingereza umekinga madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa baadhi ya shule za Bahi.
Hivyo madarasa yote 18 yamekamilika, bado madawati 270 ndiyo ambayo pesa zake ziliingia tarehe 6 Januari. Tunaendelea na utengenezaji. Tunatarajia madawati hayo yatakamilika kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa kupunguza joto darasani, kuongeza mwanga, usikivu na hewa safi darasani.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amekabidhi madarasa hayo akasema uwepo wa mradi huo umekuwa tiba ya elimu bora nchini.
Mwakilishi wa serikali ya Uingereza akisema elimu kwao ni kipaumbele na wametizama eneo la mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ya athari zake kwa ujifunzaji.
Makubaliano ya umaliziaji huu yalikuwa ni pamoja na darasa liwe na uwezo wa kupunguza joto na kuingiza hewa na mwanga wa kutosha ili kuwezesha ujifunzaji, ufundishaji kuwa rafiki kwa mwanafunzi na mwalimu. Na hili tumelishuhudia. Tunawashukuru sana serikali ya Uingereza kwa kulifanikisha hili. Tuwapigie makofi mengi.
Also affects education, and the delivery of education can well be affected by climate change, because heavy rain can reduce attendance and it can damage schools, as it did in the Rufiji area last year.
Mradi huo umeenda sambamba na utoaji tuzo kwa waandishi wa habari za mradi wa shule bora, mwandishi wa Star TV Simiyu Shabani Lupimo akiwa miongoni.
Tuzo hii niliyoipata hii leo ina maana kubwa sana kwangu, hasa sisi wanahabari, kuzingatia kwamba tuwe tunafanya kazi zetu kwa weledi ili kuhakikisha kwamba basi habari ambazo tunazifikisha kwenye jamii zinakuwa na mchango mkubwa.
Mradi wa shule bora ulizinduliwa Aprili 2022 mkoani Pwani ili kuboresha ujifunzaji na ufundishaji kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi kwa mikoa 9 Tanzania bara ikiwemo Dodoma, Pwani, Rukwa miongoni mwa mengine. Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Hongera sana Shabani Lupimo kwa tuzo hiyo, ikawa chachu ya wewe kufanya mema zaidi katika taaluma yako ya uandishi wa habari. Halmashauri za wilaya mkoani Tabora zimeaswa kuhakikisha maeneo yanayotolewa na wananchi kwa ajili ya miradi ya maendeleo yanapimwa na kutafutiwa hati ili kuepusha migogoro inayoweza kuzuka siku za baadaye. Robert Kakwesi ana taarifa zaidi.
Wajumbe wa jumuiya ya tawala za mitaa ALAT mkoa wa Tabora wakitembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Tabora Adam Malunkwi anaasa kwa halmashauri kuhakikisha maeneo yanayotolewa na wananchi yanapimwa na kulindwa.
Kwanza hili eneo kama limetolewa na wananchi, Mheshimiwa Diwani, msimamie kuhakikisha zile mikataba na yale maandishi mliokabidhiana yakae vizuri. Lakini cha pili, lazima muhakikishe kwamba mnapata hati. Mkurugenzi, hilo ni la kwako, mkurugenzi wa halmashauri ni la kwako, uhakikishe kwamba mnasimamia hati. Sasa yale makubaliano ya kutoa ardhi namba moja, lakini cha pili hati. Lakini sasa tupime alafu tupate hati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukishapata ile hati hiyo sasa itakuwa imeshamaliza kila kitu.
Mjumbe wa ALAT mkoa ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nzega vijijini Enrico Kanoga anahimiza ofisi za kata kupewa umuhimu kwenye halmashauri.
Mheshimiwa Diwani, tumeshajifunza na sisi tukisharudi kwenye kata zetu, kama kuna ofisi tutakwenda kushauriana na wakurugenzi wetu kuhakikisha kwamba tunatenga mapato kuhakikisha kwamba sasa tunakamilisha ofisi zetu au kuanzisha ofisi za kata ambazo zinasaidia sana.
Wajumbe wanatoa maoni yao.
Swala la upandaji wa miti pia hapa liangaliwe, kwa sababu kiliangalia ni eneo jeupe sana. Kwa hiyo kuna muda watoto wanapata changamoto ya kivuli, lakini licha ya hivyo majengo yetu ya kuweza kuyatunza ili tuwe na mazingira rafiki.
Kweli usimamizi wa mradi ni mzuri, lakini mimi niwaombe hii miradi waitunze. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tayari wameshavunja vioo. Kwa tafuta namna ili huu mradi utunzwe, kama ni ulinzi upatikane.
Watumishi wetu kwenye taarifa hizi watambue pia mchango wa mheshimiwa diwani kwenye maandishi, watambue pia mchango wa mheshimiwa mbunge kwa maandishi. Hii inaleta kumbukumbu.
Katika ziara hiyo, jumuiya hiyo pia imetoa shilingi milioni 2 kuchangia ukamilishaji wa ujenzi wa kata ya Tutuo. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.
Taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI imebaini mbegu ya malisho aina nyasi inayojulikana kama Sinclass ambayo itasaidia wafugaji kuongeza mnyororo wa thamani kwa kupata maziwa ya kutosha kupitia mradi wa maziwa faida. Taarifa zaidi na Queen Yusufu.
Wajumbe wa jumuiya.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa TALIRI Profesa Eric Komba wakati wa kikao kilichowakutanisha maafisa ugani wa kata 37 kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga kwa lengo la kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili wafugaji.
Sasa katika lengo kubwa la mradi huu ni kuboresha sekta ya maziwa, sekta ndogo ya maziwa, na tunaboresha sekta hiyo kwa kufanya mambo mawili. Kwanza, kumpata mnyama bora aina ya ng'ombe ambaye anatoa maziwa kwa tija katika ukanda wa mashariki, lakini pia kuja na malisho bora.
Naye mkurugenzi wa TALIRI kanda ya Mashariki na msimamizi wa mradi wa maziwa Faida Dr. Zabron Nziku akaeleza malengo ya mradi huo, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza Dr. Jumaa Muhina amewataka wafadhili wa mradi huo kuongeza muda wa utekelezaji ili uwanufaishe wafugaji.
Na mradi huu ulilenga kuwanufaisha wananchi wafugaji 3,000, na kwa kuanzia mradi ulikubalia kwamba tulenge wilaya ya Muheza kama sehemu ya pilot kwa mwanzo.
Ni mradi ambao unatunufaisha sana. Naomba nichukue fursa hii kuambia wenzetu kuwashukuru wenzetu wa Ireland, ubalozi wa Ireland Tanzania, kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya wafugaji wa Muheza, na sisi tunaahidi kutoa ushirikiano na TALIRI.
Nao baadhi ya maafisa ugani wakazungumzia namna mradi huo ulivyowanufaisha wafugaji katika maeneo yao.
Huko nyuma tumekuwa tukifuga locally, tunatumia tu majani, mtu anaenda anakata, anakuja analisha. Lakini kwa sasa huu mradi umekuja na mbegu ambazo bora.
Mradi wa Maziwa Faida umetuwezesha, tumepata pikipiki ambazo zile pikipiki kwa sasa tunaweza kukava eneo kubwa.
Licha ya kuwa na mbegu bora ya malisho, lakini pia mradi huo unahusisha upatikanaji wa soko la maziwa la uhakika. Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Na mtazamaji, tupumzike kidogo, tutakaporejea itakuwa ni wasaa Jicho Letu Mkoani. Endelea kuwa nami Bernard James BJ.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Wananchi zaidi ya 10,000 wa vijiji vya Udinde na Rukwa, halmashauri ya wilaya ya Songwe, wameomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati ujenzi wa daraja kwenye mto Kikamba ili kunusuru maisha yao ya kuliwa na mamba na kusombwa na maji wanapojaribu kuvuka. Taarifa zaidi na Laudens Mkonda.
Ni harakati ya wakazi wa vijiji hivi vya Udinde na Rukwa ya kuvuka kutoka upande mmoja kwenda mwingine kutumia usafiri huu wa mtumbwi. Wanasema maisha ya usafiri huu yamekuwa changamoto kubwa, kwani wameshuhudia wapendwa wao wakipoteza maisha na wengine kubaki na ulemavu wa kudumu.
Sisi tunamuomba Mama Samia atusaidie tu, wananchi wa huku kijiji cha Rukwa na Udinde, atusaidie daraja.
Kwa sababu ya mto inapelekea hadi wakina mama ajifungulia ng'ambo ya mto, kwa sababu akifika hapa akuta angalau wavushaji hawapo, mama mpaka anafikia hatua anajifungulia hapa mtoni.
Pia humu kuna mamba humu, walimu wamepotea, watumishi wengi wamepotea humu. Pia hata wazazi wa Filipo Mulugo ambaye mbunge wa jimbo la Songwe nao wamefia humu. Makaburi yao yapo pale jirani kabisa na mto.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Filipo Mulugo ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa ukosefu wa daraja hili.
Kwa sasa tunaomba daraja, Mama Samia, tunaomba uturumie sisi hawa wanafunzi. Mara nyingine tulikuwa tunavuka hapa mtoni, wengine wanadumbushia madaftari mwenye maji. Mara nyingine mto huu unajaa, tunashindwa na kuvuka, tunarudi kule nyumbani. Siku tatu nne, wiki zinapita, twende kupata masomo kule.
Baadhi ya wanafunzi wamekata tamaa kutokana na hii hali ya kuvuka kila siku. Wamefikiri kwamba kila siku ukiwa unavuka hapa unaweza ukadumbukia mtoni ukapata ajali. Kwa hiyo anaamua ni bora nikakaa tu nyumbani, nikaolewa, nikapata mimba, maisha yakaendelea.
Kuna vipindi tunachelewa darasani, tukifika kule tunaadhibiwa. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6, tukawa tunaomba daraja ili tuweze kuvuka vizuri.
Viongozi wa vijiji hivi wanasema kilio hiki kimekuwa cha muda mrefu sasa.
Ni kilio chetu kwa muda mrefu, takriban miaka imeenda, marais wengi tunaomba, lakini hatujaipata ufumbuzi. Lakini tunasema hatuwezi kukata tamaa, tutakuwa tunaongea kwa sababu serikali ya Mama Samia ni sikivu.
Atambue kabisa kwamba huku kuna wapiga kura tuko wengi sana, tunahitaji pia msaada wake.
Amelalamika mheshimiwa mbunge kutokana na vifo vya wazazi wake. Mimi binafsi nilifikiri ingetosha sana serikali kusikia kwa kilio cha kiongozi mkubwa kama mbunge. Nilifikiri kabisa mama angeelewa.
Meneja wa wakala wa barabara za jijini na mjini TARURA wilaya ya Songwe, Mhandisi Emmanuel Nkwela, anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kueleza hatua zilizofikia za kupata daraja eneo hili.
Walishakuja wenzetu wa TANROADS, washalipima hilo daraja. Kwa sasa hivi tunasubiri tu utekelezaji kutokea kupitia TANROADS ili waweze kulijenga hilo daraja la Kikamba. Kwa ndo hatua tulizonazo kwenye hilo daraja.
Naam, mtazamaji wa Star TV, ndio maisha ya wananchi wa vijiji hivi viwili vya Rukwa na Udinde. Kubwa zaidi hapa ni daraja. Laudens Simkonda, Star TV, Songwe.
Na mtazamaji, habari za biashara na uchumi zitafuata. Endelea kuwa nami. Maafisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA wametakiwa kuacha tabia ya kufanya makadirio ya kodi wakiwa ofisini na badala yake wawatembelee wafanyabiashara kwenye shughuli zao ili kuona hali halisi. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Akizungumza na wafanyabiashara mjini Singida, kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA Yusufu Mwenda amesema ni lazima kila mlipa kodi afanyiwe makadirio yake kwa usawa.
Ni lazima sisi watumishi wa TRA tusifanye makadirio tukiwa ofisini, na kwa sababu hiki ni kipindi cha makadirio, meneja, msikae ofisini, nendeni mkawatembelee walipa kodi.
Amewahakikishia wadau kuwa mamlaka hiyo itaendelea kutoa elimu ya mlipa kodi ili kila mfanyabiashara atambue na kutekeleza vyema wajibu wake wa kulipa kodi kwa hiari kwa maendeleo ya taifa.
Tunataka muendelee kupambana, mfanye biashara vizuri, Ili muelimishwe, mlipe mnachostahili na mkoa wetu uweze kukua.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wanasema bado kuna changamoto nyingine zinazotakiwa kufanyiwa kazi, ikiwemo serikali kulipa madai yao kwa wakati, kutozwa faini na kupewa elimu zaidi.
Sisi tuna haki ya kushtakiwa na kudaiwa na kufilisiwa mali. Sasa hili unaona sasa kwapo tunaonekana kwamba sisi wafanyabiashara tunapaswa kulipa kodi.
Fanya biashara kwa kutumia mikopo ya benki. Kwa hiyo umejikuta tunalipa faini za TRA mara kwa mara mpaka inafika kipindi mikopo ya benki hailipiki tena.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kwa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Kamishna, yana kolapsi. Tuna kolapsi kwa nini? Shida kubwa hatujapatiwa elimu ya kodi.
Kamishna mkuu wa TRA alikuwa mkoani Singida kwa ziara ya kikazi ya siku moja kutembelea walipa kodi wakubwa na kuzungumza na wafanyabiashara, kusikiliza changamoto zao ili kuzitafutia ufumbuzi. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Wafugaji nchini wametakiwa kuwa na mashamba ya uhakika ya vyakula vya mifugo ili kukabiliana na matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kuathiri thamani pamoja na afya ya mifugo yao. Taarifa zaidi na Mariam Emily.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa kiwanda cha uzalishaji maziwa cha Kahama Fresh, Josam Tangeki, wakati akitoa mafunzo kwa kikundi cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kutoka katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, waliofika katika shamba la mifugo linalomilikiwa na kiwanda hicho lililopo wilayani Karagwe mkoani Kagera.
Na kama hujalima malisho huwezi kutoboa kwenye ufugaji, kwa sababu kwa mfano tunapata mvua miezi, mvua zimepotea tangu mwezi wa 4, zimekuja kunyesha mvua mwezi wa 10, tumekaa miezi 6 bila mvua, kwa hiyo nyasi zimekauka. Kwa kama una akiba ya chakula kwa miezi 4 lote zikatokezea. Lakini suluhisho lake ni kulima malisho, ambapo unaweza kutengeneza silage au kama malisho bila kuchaka, bila kutengeneza silage.
Afisa wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Godwin Elisa amesema kuwa TADB kabla ya kutoa mkopo kwa kikundi hicho imeamua kwanza kutoa elimu ya biashara kwa kikundi hicho ili kiweze kujiendesha kwa tija na kufanikisha malengo yake.
Wakienda kupatiwa hii mikopo, waende kufanya kama walivyofundishwa, kuanzia matumizi sahihi ya fedha na usimamizi wa fedha, lakini pia wakapate kupata ng'ombe ambao ni wazuri, ambao wataenda kupata uzalishaji wa maziwa unaotosheleza, wataweza kulipa mikopo yao vizuri, lakini pia watakuwa wana uhakika wa kusupply maziwa katika sehemu mbalimbali.
Baadhi ya wanakikundi cha Nyamsho ambao wametembelea mashamba ya malisho, mifugo pamoja na kiwanda hicho wamesema kuwa elimu waliopatiwa itawasaidia kufuga kwa tija.
Ng'ombe wachache wa tatu, wa nne, wa tano ambao wana tija kwa uzalishaji kuliko kuwa na ng'ombe 20, 30 ambao kila ng'ombe anakupa lita 1.5.
Kwa ni vitu vingi tumejifunza kupitia Kahama Fresh. Tukitoka hapa na sisi tutaenda kutekeleza. Tuwe na sisi mfano wa wilaya ya Kahama.
Tujifunze kupokea taarifa na kujifunza taarifa mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa mifugo.
Kadhalika, wafugaji hao wametakiwa kufuata kanuni na ratiba za utoaji wa chanjo kwa ajili ya kulinda afya ya mifugo yao. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde ni habari za kimataifa.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Kundi la Hamas limelaani na kuyapinga matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kutaka kulichukua eneo la ukanda wa Gaza. Charles Machugu na undani wa habari hii.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepata wasaa mzuri wa ukaribisho wenye hadhi ya juu katika ikulu ya Marekani mjini Washington, akiwa ni kiongozi wa kwanza toka Mashariki ya Kati kufanya ziara Marekani tangu utawala mpya wa Donald Trump kuanza mwishoni mwa Januari 2025. Baada ya mazungumzo yao ya kina, Rais Trump amesema Wapalestina katika ukanda wa Gaza watahamishwa kabisa na kupelekwa nje ya eneo hilo la vita, na Marekani itaimiliki Gaza na kuijenga upya. Kundi la Hamas halikukaa kimya mithili ya bubu, nalo likajibu haraka kauli ya Trump ambayo wao wanaiona ni uchokozi dhidi ya Wapalestina na haitokuwa na faida yoyote katika kuleta utulivu kwenye kanda hiyo. Uingereza, China, Ujerumani, Ireland, Urusi na Uhispania wote wamesema kuwa wanaendelea kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili, yaani taifa huru la Kipalestina litakalojumuisha Gaza na eneo linalokaliwa la Ukingo wa Magharibi kupakana na Israel. Tukiangazia China, Rais wa China Xi Jinping na Waziri Mkuu wa Thailand Paetongtarn Shinawatra wameapa kukabiliana na mitandao ya ulaghai ambayo imelikumba eneo la kusini mashariki ya Asia. Myanmar, Cambodia na Laos ambazo ziko kusini mwa China zinapakana na Thailand zimekuwa vituo vikuu vya shughuli za utapeli wa mitandaoni ambapo watu wanashawishiwa na matangazo ya uongo ya kazi zinazolipa vizuri, lakini husafirishwa hadi kwenye maeneo ya faragha na baadaye hulazimishwa kufanya kazi na vikundi vya uhalifu vinavyoendesha utapeli mitandaoni unaolenga watu wote ulimwenguni. Maafisa wa Thailand na China wamechukua hatua za wazi kulishughulikia sakata hilo la utapeli, ikiwemo ziara ya eneo la mpakani ya Liu Zion. Kwingineko, kiongozi wa kiroho wa jumuiya ya Waislamu wa Shia wa Ismailia anayejulikana kwa kazi yake ya maendeleo duniani kote, Prince Karim Aga Khan wa nne amefariki dunia akiwa mjini Lisbon, Portugal, akiwa na umri wa miaka 88. Aga Khan alizaliwa mnamo Disemba 13 mwaka 1936 huko Geneva na aliutumia utoto wake wa mapema mjini Nairobi, Kenya. Baadaye alirejea Uswizi akihudhuria shule ya kipekee ya Le Rosey kabla ya kwenda Marekani kusoma historia ya Kiislamu katika chuo cha Harvard. Wakati babu yake Sir Sultan Mohammed Shah Aga Khan alipofariki mwaka 1957, akawa imamu wa Waislamu wa Ismailia, tawi la Uislamu wa Shia, akiwa na umri wa miaka 20. Mtandao wake wa maendeleo na taasisi za kibiashara iko nchini Uswizi na baadaye ulisambaa katika mataifa mbalimbali duniani. Aga Khan ameacha watoto wanne na wajukuu kadhaa na atazikwa mjini Lisbon. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. China imewasilisha malalamiko ya shirika la biashara duniani dhidi ya ushuru mpya wa 10% wa rais wa Marekani Donald Trump kwa bidhaa za China zinazoagizwa kote nje na kufuta kwake msamaha wa kutozwa ushuru kwa vifurushi vya bei ya chini. Malalamiko hayo yamewasilishwa kwa shirika la biashara duniani WTO siku chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kupandisha ushuru wa mpaka kwa bidhaa za China kwa 10%, hatua ambayo alisema ililenga kukabiliana na wimbi la dawa haramu. Lakini wataalam na wabobezi wa masuala ya biashara wameonya kuwa China haiwezi kupata uamuzi kwa niaba yake, kwani jopo linalosuluhisha mizozo ya kibiashara bado haliwezi kufanya kazi.
Na mtazamaji, mwisho wa habari za kimataifa. Punde habari za michezo na burudani.
Panda na DSTV na Tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DStv itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DStv itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DStv.
Meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema ligi kuu msimu huu imekuwa na ushindani mkubwa kwa timu zinazowania ubingwa wa ligi kuu ya NBC ikilinganishwa na msimu uliopita. Taarifa zaidi na Mbwana Shomari.
Licha ya mabingwa wao watetezi wa ligi hiyo kutoa vipigo kwa wapinzani wao, ikiwemo ushindi walioupata mbele ya KenGold kwa mabao 6-1, inafikisha alama 45. Kamwe amesema mbio za ubingwa zimekuwa ngumu baada ya timu zingine kuimarika kiuchezaji na kiufundi.
Tunategewa mitego mingi sana ya kunasa. Kama hatutakuwa macho, hatutakuwa na uelewa kwamba tupo katika vita na vita hii sio vita nyepesi, basi tutajikuta nafasi ya kufanya vizuri. Nasema mitego ni kwa sababu gani? Tunaweza tukawa tumeshinda goli 6 leo, goli 6-1, kipigo kikubwa kama ulivyosema, lakini anaweza kuibuka tu mtu ambaye yupo kwenye posho za watu akaanza kuponda kiwango cha timu, akaanza kuponda kiwango cha wachezaji, lakini timu imeshinda goli 6.
Amewaomba mashabiki wa klabu hiyo kushikamana na kujitokeza kwa wingi katika michezo yao ili kuwapa hamasa wachezaji, hasa katika michezo yao ya ugenini ukiwemo dhidi ya JKT Tanzania utakaopigwa Februari 10 mwaka huu kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam.
Kwa huu ni muda wa kushikamana, tuipambanie timu yetu. Tarehe 10 tuna mechi na JKT kule Meja Isamuhyo. Ningetamani ule uwanja ukajae kijani na njano. Last season tumekwenda pale tulipata pacha bila bila. Sio matokeo tunayohitaji kwa sasa hivi. Twendeni kwa wingi tukaweke hamasa tupate matokeo mazuri na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutapata matokeo mazuri.
Msimu uliopita klabu ya Yanga iliambulia alama 1 kwa kutoka suluhu na JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Kocha mkuu wa timu ya wanawake ya Ceasiaa Queens ya mkoani Iringa, Ezekiel Chobanka, amesema soka la wanawake limeendelea kukua nchini licha ya changamoto chache ambazo zinawakabili wachezaji wa kike. Taarifa zaidi na Mwajuma Hassan Sabuni.
Kocha Ezekiel Chobanka aliyewahi kuinoa timu ya Alliance Queens ya Mwanza amesema anajivunia kuwa kocha anayefundisha soka la wanawake kutokana na kuibua vipaji vya wasichana wengi akiwemo Aisha Masaka anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Brighton huko England.
Nikiangalia tulikoanzia na tulipo ni kuzuri zaidi. Nakumbuka miaka ya nyuma timu zilikuwa zinafungwa idadi kubwa ya magoli, lakini saizi ukiangalia ni timu chache ambazo zinakosa aina ya wachezaji ambao wana experience ndio wanaweza kuruhusu magoli mengi, lakini yote kwa yote timu nyingine unaona zinacheza kwa performance ya juu, na ukiangalia hata namna ya system of play huwezi kutofautisha na wanaume. Unaona mpira unachezwa kwenye njia, watu wanafungua. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa.
Chobanka anasema kwa sasa hakuna ugumu kwa wachezaji wa kike kwa vile wanaonekana kubadilika kifikra kwa kuifanya michezo kuwa sehemu ya ajira.
Aisha Masaka mimi ndio nilimuibua tukiwa kwenye mashindano ya Arusha kuja kumdevelop nikiwa Alliance, mpaka wa leo ananikumbuka, yuko Brighton ya Uingereza. Na mwingine yuko Enikia Kasonga yuko Mexico, mwingine yuko Susan Adamu yuko Misri. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni mabalozi wetu kwa sababu wanapata maslahi, wanakuja na boresha nyumbani, na hata wale waliokuwa nyumbani wanatamani. Ndio maana ukijaribu kufuatilia kwa Tanzania nzima, angalia mikoa ambayo ina ligi bora ya mkoa ni Singida.
Kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Gates Program ya jijini Dodoma, nahodha wa Ceasiaa Queens Tausi Swalehe anasema wamejiandaa vema kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo huo.
Yaani hiyo ndo dabi, yani kama watoto wa baba mmoja ndo tunaenda kukutana. Kwa hiyo yani tumaini letu kubwa kuonesha vizuri zaidi na kupata magoli mengi. Kwa hiyo yani si usemi wetu ni ule ule. Bado tunaendelea, haturudi nyuma. Wembe ni ule ule, ni ushindi tu.
Katika michuano ya ligi kuu ya wanawake nchini, timu ya Ceasiaa Queens inashika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi hiyo baada ya kucheza michezo 9 na kujikusanyia alama 10. Mwajuma Hassan Sabuni, Star TV, Iringa.
Benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa tenis kwa watu wenye ulemavu limeiomba serikali na wadau kuwasaidia fedha zitakazowezesha kusafiri kwenda kushiriki mashindano ya Afrika yatakayoanza kutimua vumbi Februari 17 mwaka huu huko Morocco. Taarifa zaidi na Mbwana Shomari kwa mara nyingine.
Ni mchana wa jua kali wa jiji la Dar es Salaam, kocha Riziki Salum akiwanoa wachezaji wake kuelekea katika michuano hiyo ambayo itafanyika Morocco kuanzia Februari 17 hadi 23 mwaka huu, ambapo hapa anaelezea na kuwaomba Watanzania waweze kuisaidia timu hii ili iweze kutoka hapa nchini kwenda kushiriki michuano hiyo ya Afrika ya kufuzu kombe la dunia hapo baadaye mwaka huu.
Ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyoona vijana wana morali wa kasi zaidi na wako mazoezini, na tuna timu mbili, tuna timu ya watu wanaume na wanawake ambao tunatarajia kuelekea huko Morocco. Lakini tulikuwa tuondoke tarehe 11 kutokana bado hatujakamilisha zoezi la tiketi, na tunajaribu tunarudi tena kwa wadau kuwa support. Kwa mpaka sasa hivi tuna uhakika na wachezaji watatu ambao tayari tiketi zipo, na tunahitaji zaidi ya tiketi 5 kwa wachezaji waliobakia, sababu timu inaondoka na takriban watu 10, kocha mmoja na msaidizi, na kutakuwa na wasaidizi wengine wawili na wachezaji 8.
Kocha Riziki amesema kwa maandalizi yanaendelea kuyafanya yanampa imani kwa wachezaji wake kwenda kufanya vizuri huko Morocco.
Mashindano ni mashindano ya dunia ambayo kwetu sisi kwa Tanzania tunashiriki mara ya 5, na 2017 tuliwahi kufuzu haya mashindano ambayo yalifanyika pale Kenya na tukapata nafasi, lakini bahati mbaya kama hivi tunazungumza kwa sasa hivi kwamba mwitikio wa asilimia kwa michezo ya watu wenye ulemavu kidogo haijakuwa vizuri watu kuitikia kwa sana. Ndio maana tunajaribu kuomba support kwa watu, kuwa support ya watu kwa sababu wana vipaji na wanaweza wakafanya vizuri. Na ukiangalia tulikuwa na mashindano ya mwisho tuliyofanyika hapa mwaka jana mwezi wa 11, Tanzania iliibuka kidedea katika mashindano. Kwa hiyo tuna uhakika kwenda kufanya vizuri katika mashindano haya.
Timu hiyo inaundwa na wachezaji 8 ambao 4 ni wa kiume na wengine 4 wa kike. Wanatoka majumbani kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja Gymkhana jijini Dar es Salaam.
Endelea na mazoezi ya nje kwa sababu hatujapata sapoti ya kupata kempu ya ndani, na mpaka sasa hivi imebaki wiki moja timu isafiri, lakini mpaka sasa hivi bado hatuna uhakika kama timu itasafiri na watu wote ama baadhi.
Tunaomba tusaidie sana kwa hiyo mchezo wetu, kwa sababu mama naona sehemu nyingine anafanya vikubwa sana, anatangaza magoli huko, goli milioni 5, milioni ngapi, sisi hata milioni 10 hatumalizi hapa kwa mchango wake. Hii ni seti ya mama, kwa mama atusaidie kwenye seti yake.
Kwa maandalizi haya ambayo tunayafanya, tuna imani kama tutapata nafasi ya kwenda kushiriki, tutashika nafasi ya kwanza.
Mashindano ya BNP Paribas ya kufuzu michuano ya dunia itakayofanyika Uturuki Mei mwaka huu inatafuta timu mbili, moja ya wanawake na nyingine ya wanaume, zitakazoungana na timu ya taifa ya Afrika Kusini ya wanawake na wanaume iliyofuzu moja kwa moja na kwenda kucheza na timu za mataifa mengine kutoka mabara ya Amerika, Asia na Ulaya. Bwana.